Yameshika moto. Ken, nianze na wewe manake wenzako wamezungumza, wametoa kauli zao na najua nitawapa nafasi nyingine, lakini tupe taswira yako unavyoiona na hisia zako kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea hivi sasa hapa jijini Nairobi kuhusiana na mswada wa fedha.
Kwanza tunapoongea, wabunge wanaoegemea mrengo wa serikali wa kwenye ikulu ya Nairobi kujadili jinsi watakavyopiga kura kwenye mswada wa fedha baadaye leo.
Naam.
Pili, katiba yetu ya mwaka 2010 kipengee cha kwanza kinasema mamlaka yote yako kwenye wananchi. Kipengee nambari 10 kinasema ushauri wa mwananchi itakuwa ni kigezo muhimu katika utawala. Kwa hivyo huu mswada wa fedha haujashirikisha maoni ya Wakenya. Tunapoongea sasa hivi, wabunge wanajadili kule Ikulu ni vipengee vipi watavikarabati ili kusema yale wananchi walikuwa wanataka. Lakini wabunge hawakupewa kazi ili kujadili maswala haya katika Ikulu. Haya ni maswala ambayo wanapaswa kutathmini kwa kina wakiwa peke yao na wakienda kwenye bunge la taifa kuyajadili wakiweka matarajio ya wananchi kwenye vichwa na vinywa vyao. Kama taifa tunapoteza taasisi muhimu, muhimili wa bunge, parliament, tumekwisha upoteza, kwa sababu sasa hivi tumeona kwamba nusu ya wabunge iko Ikulu, na kule Ikulu wameenda kuchukua masharti ya kupiga kura, hawajaenda kutathmini ule mswada. Na iwapo bunge litakosa kutilia maanani ule ushauri au ushirikishi wa umma, basi mahakama huenda ikasema kwamba mswada huu wa fedha pia umekiuka msingi wa katiba. Na kumbuka kwamba kushirikishwa kwa umma katika lugha ya kimombo public participation haimaanishi wabunge au kamati ya fedha kuwauliza Wakenya ni nini hampendi, nini mnapenda.
Kosa la Wakenya kushiriki maandamano ama kutaka kufanya maandamano ni lipi?
Hakuna kosa lolote kushiriki maandamano. Askari wa Kenya leo wanatekeleza wajibu wao chini ya katiba ya nyuma ya mwaka wa 2010, utawala wa KANU na enzi zile. Katiba ya sasa haimuhitaji mtu yeyote kupata kibali cha askari ili kushiriki maandamano. Wakati kamanda Bungei anaposema kwamba maandamano haijaidhinishwa, utaidhinisha maandamano kwa jambo la dharura? Wakenya wanaenda maandamano kwa sababu wabunge wameenda Ikulu. Wamejua asubuhi hii kwamba wabunge wameenda Ikulu kupatiwa ule mwelekeo wa kupiga kura. Wangeenda kwenye askari saa ngapi ili kuomba nafasi ya kuandamana? Katiba haihitaji ilani yoyote ya maandamano. Kwa hivyo askari wasiwatishe Wakenya. Wakenya wanapaswa na wana uhuru wa kikatiba wa kushiriki maandamano wakati wowote chini ya msingi wa katiba.
Naam. Wanja, kuna baadhi ya viongozi ambao wamejipiga kifua haswa wabunge wakisema kwamba lazima watapitisha mswada huu iwe utarekebishwa ama hautarekebishwa. Wananchi nao pia wanajipiga kifua, wanasema mkifanya hivyo na sisi tutachukua hatua mwaka 2027. Kuna baadhi ya wabunge ambao kwa sasa hivi pengine wako katika Ikulu lakini roho yao iko kwengine, kwamba anahofia kwamba mwaka 2027 itakapofika, haya ndio baadhi ya masuala ambayo yataniondoa katika nafasi ya kuwa kiongozi tena, kwa sababu wananchi watakuwa wanamwangalia mienendo yako kuanzia sasa hadi mwaka 2027. Nipe kauli yako.
Unajua ukiwa mbunge ile kazi ambayo unafanya ni kuwa sauti ya wale watu. Tuko hapa nadhani tuko Dagoretti North ama tuko Dagoretti North hapa. Ukiongea bunge hauongeagi maoni yako, unaongeaga maoni ya wananchi ambao waliokuchagua. Mimi nadhani hao wabunge wanawatch runinga kama Citizen, Inooro, Ramogi na wamekuwa wakisikia watu. Unajua vitu zingine, kuna vitu ya kuambiwa na kuna vitu ya kuona na macho. Wananchi wameweza kujitetea hadi kwenye mitandao, lakini hata sasa wanataka kuweka tax kwa mitandao ndio tusikuwe tunaenda kwa internet, tusiweze kuafford bundles, lakini tuko kwa rada yao. Unajua Nimrod, mwaka wa 2024, hii mwaka ambayo tuko ni mwaka ya demokrasia dunia mzima. Unajua ma countries 17 kwa Afrika zinafanya uchaguzi hii mwaka.
Wanja, kidogo tu nikatize, nitakuacha nafasi uendelee. Naona wabunge wa UDA ambao walikuwa wamekusanyika Ikulu wameondoka. Kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah nafikiri atakuwa ni mwenye kutoa taarifa. Akianza kuzungumza Wanja, itabidi tuelekee kule, lakini nikupe tu sekunde kadhaa uelekee na kauli yako.
Sawa. Kwanza kabisa kwa sasa, kwa sababu umetupeleka mpaka Ikulu, mimi naweza sema kwamba Kenya iko na 3 arms of government: executive, legislature na judiciary.
Naam.
Hivi picha ambayo iko mbele yangu kwangu, naona ni kama tu picha mzuri ya kueleza kwamba judiciary na executive, executive amenunua na ameweka legislature kwa mfuko. Wabunge kazi yao sio kutembea State House, kazi yao ni kukua kwa bunge. In fact, sahii wangefaa kuwa wanasikia vile watu wanaandamana wakisema pale nje. Mimi sidhani kwamba ni kauli ya rais na kauli ya executive kushawishi wabunge ile msimamo ambayo watachukua. Vile mi naona wakijitayarisha kutuongelesha na kutuambia, unajua vile inamaanisha? Inamaanisha sasa wako karibu na vile sura yao vile nawaona wako karibu kuitikia kuipitisha. Wanajaribu kusema kwamba mkate itaongezeka bei kwa shilingi 10. Mtu wa bodaboda, mafuta ya kuendesha gari na spare parts ya bodaboda itaenda juu. Mama mboga atakuwa analala njaa. Watoto wasichana wa shule ambao wanapata menstruation periods, pads yao itapanda juu. Kwa hivyo mimi najua kwamba there are three arms of government and it haikai vizuri hii picha kuona kwamba executive imeweka wabunge kwa box, imewaita, imewaweka kwa box, imewashawishi. Na sasa najua wako karibu kusema kwamba hatutabadilisha hiyo finance bill, even a comma, even a full stop. Lakini vile tu Wakenya walisema 2027 haiko mbali.
Asante. Rioba, napata fununu kwamba huenda kuna vipengee ambavyo pengine watakuwa wamezungumzia na kutaka viondolewe, mswada uweze kuwasilishwa bungeni alafu uweze kupigiwa kura siku ya Alhamisi. Lakini kama tunavyozungumza, wale ni wachache, wengi ni wale ambao wamezungumza dhidi ya mswada huu wa fedha. Unahisi kauli zao zitakuwa zinaandamana na kauli za mwananchi wa kawaida ama namna gani?
Mimi nataka kusema hivi Nimrod, wapunguze vipengele, wasipunguze vipengele. Kuna mbunge mmoja sitamtaja, wa eneo bunge fulani, aliongea akasema hivi, mimi lazima nimtumikie bwana wangu, anachoniambia lazima nifanye. Kwa hiyo nikienda bungeni, kwa sababu ndiye anayemtumikia, lazima nipige kura ya ndio. Ni mbunge huyo anaongea hivyo bila aibu. Maybe labda hajasoma mswada, labda hajui athari za mswada huu ukipita ni nini.
Cha kusikitisha, pengine niongezee wakati unaendelea, ni kwamba sidhani kama kuna wabunge wengi walijitokeza kukutana na wananchi kuwaeleza kuhusu mswada huu, na kama wakufanya hivyo ni masikitiko makubwa, kwa sababu watakuwa wanapitisha kitu ambacho pengine hakumfahamisha mwananchi kwamba naenda kutekeleza hiki na hiki.
Shida tulionayo na nini Nimrod, nataka nikwambie ni hivi. Wabunge wanapokuja Nairobi hawanaga muda na wananchi. Wataonekana wakati labda wanatoa basari, labda ameenda nyumbani kwao, ameingia usiku, asubuhi anatoka, hataki kuonana na watu. Unajua wabunge wana tendency moja ambayo wao wameizoea. Wao husema hivi, kila wanapokwenda eneo lao la bunge wakikutana na mtu barabarani ni kumuomba pesa. Kumbe salamu ni kitu cha muhimu. Unaweza kuwa unatembea tu unasalimiana na watu, unawapa mwongozo. Kazi ya kiongozi ni kuwaunganisha watu na kuwapa maono ulionayo. Jamani, mkifanya hivi itakuwa hivi, mkifanya hivi itakuwa hivi. Lakini viongozi wengi wakisha faulu kupata nafasi zile za uongozi, wao kimbia, wanakuja Nairobi, wanatembea na magari makubwa, wanafanya mambo makubwa makubwa ambayo ni yao, labda na familia yao na ndugu zao walio karibu, lakini wanasahau kwamba mwananchi huyu aliyempatia hizi kura kwa ajili ya kwenda kumwakilisha anahitaji kupata hata mwongozo tu wa maono, kwa sababu mtu anaweza kuwa yuko sehemu, umenisikia, anashindwa kujitoa pale, lakini kwa sababu uliamua kuwa kiongozi, ina maana wewe una maono. Mwambie mimi mkilima mahindi nitatafuta soko la mahindi. Vijana acheni kukaa vijiweni. Limeni maharage nitatafuta soko. Limeni dengu nitatafuta soko. Yaani huo ni mwongozo ambao maono wewe unayo. Lakini wao wamejiwekea tabia, wanajua kabisa nikienda kule nyumbani naenda kuombwa pesa. Lakini ukiwa na njia mahususi na thabiti za kuonesha watu wako mwelekeo, ni jinsi gani utafanya ili tuweze kutoa watu wangu kwenye umaskini, sikudanganyi, hutahitaji kuwapatia watu wako pesa leo na kesho na kesho kutwa, ili ndio kesho na kesho kutwa wakuchague. Lakini kwa sababu wananchi sisi ndio tunataka, tumewafanya viongozi wetu mpaka wanaogopa kuja mashinani, kuja kututembelea sisi wenyewe. Sasa hebu angalia ile sura pale, hebu angalia ile sura, ukiangalia pale ile sura inaonesha nini? Yaani hapo wanadiscuss nani aanze kuongea na aongee nini. Kwa sababu gani? Inawezekana wamepewa order. Cha kufanya ni hivi, ongea hivi.
Namuona mwenyekiti wa fedha Kimani Kuria amekuja, nafikiri alikuwa na